Yes, bwana msanii Harmonize Harmonenga, huyu CEO wa Konde Gang Music Worldwide Music Label kutoka hapa hapa Plus 255 Tanzania, kwa sasa yupo nchini Kenya, na kuko Kenya ameenda kuhusiana na mishemishe zake za kimuziki, performance na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize ameingia tena kwenye trends kutokana na kile ambacho amekizungumza akiwa huko nchini Kenya, kutokana na yale maswali ambayo ameulizwa. Ameulizwa maswali gani na ameleta headline ipi? Kwanza nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu na subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kamwe hautopitwa na chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. So tukienda straight to the point ni kwamba Harmonize bwana yuko sasa hivi yupo nchini Kenya na huku ameenda kufanya performance yake, na mwezi huu na mwishoni mwa mwezi uliopita imekuwa ni Tanzania pamoja na Kenya ambapo wasanii wamekuwa wakimove. Kuna wasanii ambao tuliona wakitoka Kenya na Uganda walikuja Tanzania kufanya performance pamoja na Alikiba, lakini this time around imekuwa ni upande wa Kenya ambapo Diamond Platnumz yupo kule, Alikiba yupo kule, Harmonize pia yupo kule na wasanii wengine kibao wakubwa ambao wanafanya poa East Africa nao pia wapo kule wakiendelea na shows na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukirudi kwenye story ya Harmonize ni kuhusiana na swala lake zima la yeye kumpiga kijembe Diamond kwa style ambayo kidogo ni tofauti. So waandishi wa habari walikuwa wakimuuliza Harmonize kulingana na yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea sasa hivi katika muziki, na moja ya kitu ambacho Harmonize amewasurprise wengi ni kuwaambia ama kuwapa story ya kwamba yeye alipata kudhulumiwa kiasi cha pesa taslim kama bilioni 567 hivi kwa mujibu wake, kama yeye ambavyo alikuwa anasema nikimnukuu, kwamba alikuwa na wazo la kuanzisha radio, au sio? Na hii ni baada ya watu kumuuliza vipi ile issue ya radio yetu ya Konde FM ambayo itakiwa anzisha kule Mtwara, issue imekuwaje na imeisha wapi? Ambapo Harmonize aliamua kuwaweka wazi waandishi wa habari kwa kuambia kwamba alikuwa na ndoto hiyo ya kuanzisha radio, lakini baada ya ku represent wazo hilo kwa watu ambao walikuwa yeye anawaita partners wake, wazo lilienda vizuri na of course walienda nje ya nchi, na kama sikosei ni Dubai, kama ambavyo interview za mwanzo nimeshawahi kusema. Alisema alinunua vifaa vya studio kwa maana ya microphones, mitambo mingine ya kuendesha radio na vitu vingine kama hivyo ambavyo kidogo kwa upande wa nje vinakuwa little bit expensive, au sio? Na kwa Harmonize yeye kwa hesabu zake anatujuza kwamba alitumia takriban kama bilioni 7 hivi, na ndio hivyo tena vifaa hivyo vikachukuliwa na watu wengine, na kwa staili hiyo akawa amedhulumiwa. So na yeye pia yupo katika harakati za kuongea na serikali ili apate kurudishiwa haki yake hiyo ya bilioni 7 ama vifaa vyake vya radio. Now history inaturudisha nyuma kidogo, ambao sio kama sio wiki moja iliyopita, basi ni siku chache zilizopita, ambapo Diamond Platnumz alikuwa Mwanza kama sikosei, alipata kuulizwa na waandishi wa habari kwamba vipi issue yake ya private jet, kwa sababu imekuwa kitambo sasa akiwa akizungumzia swala hilo la kwamba anahitaji kununua private jet na alikuwa hana mpango wa kukodi ndege kwa mwaka huu. So what happened, mbona jet haionekani wala chopper haionekani, what's going on Platnumz? Na Diamond alikuwa na haya ya kujibu, ambapo alikwambia kwamba yeye kwa muda huu bwana ana kesi ambayo inaendelea na alimuita waziri wa usafirishaji, kama sikosei, Mheshimiwa Mbarawa, ya kwamba anaomba msaada wake ili aweze kusaidiwa. Asaidiwe ni nini? Asaidie kutokana na kwamba yule agent, mtu ambaye alikuwa anakuja kumuuzia private jet hiyo bwana, alipewa kiasi cha bilioni 4 za Kitanzania na akadisappear nazo, kwa maana ya kwamba ilibidi baada ya kupewa mzigo ule basi amlete Diamond Platnumz ya private jet yake aendelee na matumizi yake kama tunavyojua. Lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo, ambapo Diamond Platnumz mpaka leo hajarudishiwa, hajapatiwa, hajakabidhiwa private jet yake na pesa zake hizo zimekwenda. So ukijaribu kurelate hizi story mbili unakuja kugundua kwamba Harmonize ni kama anarusha subliminals kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond yeye anasema kwamba amedhulumiwa kiasi hicho cha pesa ambacho alikuwa anatakiwa anunue jet, lakini pia Harmonize kwa upande mwingine anasema ya kwamba amedhulumiwa kiasi cha bilioni 7 ambavyo ilitakiwa aanzishe studio. So kuconnect hizi story, tukirudi nyuma kidogo, tunaambiwa kwamba Harmonize alishawahi kuweka wazi ya kwamba vifaa vinavyotumika kuiendesha Wasafi FM na Wasafi TV kwa maana ya microphones na mitambo mingine ya kuendesha vyombo vya habari kwa maana ya media kama TV ama FM radio, ni kwamba vile vifaa alivinunua Harmonize, na lile lilikuwa ni swala lake la kwanza. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kutoa hilo wazo. So at the end of the day it's like kama Harmonize anarusha subliminals kwa Diamond. So what's your point on it? Na naweza kujua maoni yako pia kuhusiana na wewe, unaona je, Harmonize ana haki kusema hivi? Lakini pia what's going on in your mind, kwa sababu watu hawa ni kama wamerudisha tena ile before limeanza upya, na of course tutegemea kuona Diamond naye pia atajibu, lakini Harmonize naye pia hajajibu. Good enough ni kwamba Harmonize sasa hivi anapromote ngoma yake ya Sijalewa, na of course video yake imetoka siku chache zilizopita. So endelea kustream, endelea kusubscribe, endelea kulike na kuview. Tuko hapo kuhakikisha mastori kama haya yakupiti. Mimi ni South Boy na hii ni The East.